Wafalme, wenye mamlaka na juu ya majeshi ya pepo Kwa hiyo unaona shetani ana vitengo vingi vingi.
Wabaya.
Hebu sema tena amen.
Amen.
Ana vitengo vingi vingi vingi.
Vingi.
Sasa kinachokufa ni kipi? Kitengo cha shetani. Ila shetani hafi. Hivi unanielewa lakini?
Amen.
Ila kinachokufa ni kitengo cha nani? Cha shetani. Kwa hiyo inawezekana mchawi kupigwa na akafa.
Amen.
Hivi unanielewa?
Yes.
Na anaposema mpingeni shetani atafanyaje?
Atawakimbia.
Atawakimbia. Shetani akiona ameinua kikundi cha kwanza cha wachawi, akatuma ukakisambaratisha chote.
Amen.
Hebu sema tena amina.
Amen.
Akaandaa cha pili, akatuma ukakisambaratisha chote. Huko ndiko kunakoitwa kumpinga nani? Shetani. Hatimaye anasema Richard, ngoja niachane naye. Hatimaye anasema Joyce, ngoja niachane naye.
Amen.
Atanimalizia majeshi wangu.
Yes.
Atanimalizia falme zangu.
Amen.
Atamalizia wenye mamlaka wangu.
Amen.
Kwa hiyo wachawi wanakufa. Na ndio maana usimwache afanyeje?
Amen. Aishi.
Aishi. Hebu sema tena amina. Na jini kabisa unaweza ukalizima na likafa kabisa.
Amen. Amen.
Hivi unanielewa? Na jini kabisa unalizima linafanyaje?
Amen. Nakufa.
Linakufa kabisa. Haijalishi limeinuka kwa umbo la paka au limekuja kwa umbo la nyoka au limekuja kwa umbo lipi, linakufa kabisa.
Amen. Amen.
Na ndio maana vipo viumbe ambavyo ukiomba unakuta vimekufa.
Amen.
Hebu sema tena amina. Maana havikuwa viumbe vya kawaida, bali zilikuwa ni roho zimevaa miili ya nini?
Amen.
Ya viumbe. Kwa mamlaka za shetani zinakufa, ila shetani hafi.
Amen.
Niko nanielewa? Na ndio maana Mungu anapoidhinisha kwamba tunampinga na anafanyaje?
Amen. Anakimbia.
Na anakimbia. Hebu sema tena amina.
Amen.
Sasa tunamkimbizaje? Maana yake alete kundi la majeshi yake life lote, alete la pili life lote, alete la tatu life lote, alete majini yanaitwa majini kiboko na yenyewe yafanyeje?
Yeah.
Yafe. Achukue baharini yafe, achukue ziwani yafe, achukue msituni yafe.
Amen.
Vikishakufa vyote, anasema hiki ni kiumbe kingine, achana nacho.
Nacho. Amen.
Huyu ameshindikana tayari.
Amen.
Ili shetani aseme huyu ameshindikana ni pale anapokuta umejaa ndimi za moto.
Yes.
Kinywa chako kimejaa miali ya moto.
Amen.
Akitaka kugusa mguu moto unawaka. Akitaka kugusa mkono moto unawaka.
Amen. Yes.
Akitaka kugusa uchumi moto unawaka.
Yes.
Akitaka kugusa kazi moto unawaka.
Amen.
Sema fire kwa jina la Yesu.
Fire kwa jina la Yesu. Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo shetani hafi, ila viumbe vyake vinakufa.
Amen.
Hujanielewa hapa? Kwa majeshi yake yanakufa.
Amen.
Hujanielewa hapa? Uko tayari? Kwa kuna mtu anasema mbona nimempiga shetani sana? Hivi sijawahi kumalizana na kama shetani angekuwa anakufa. Habari za kuomba tungekuwa tumeshafanya. Changamoto iliyopo kwa sababu kiumbe akifanyeje? Hakifi. Nishinde leo nikushinde kesho. Ukinishinda leo nikirudi kesho nikute umeshakuwa zaidi ya leo.
Amen.
Nikirudi kesho kutwa umeshakuwa zaidi ya leo. Hao ndio walikuwa na ushindi endelevu. Lakini usahau kuna watakatifu waliofanyaje? Walioshindwa. Ni wale walioomba wakamaliza wakapumzika. Wakasema sasa hapa tumefanyaje? Tumemaliza. Hatuna kupumzika kwenye ufalme wa Mungu. Unapumzikaje huko safarini? Hujanielewa hapa.
Amen.
Unapumzikaje bado safari inaendelea?
Amen.
Pasi kupumzika kwa sababu hatujafika.
Amen.
Duniani hapa sio makao yetu. Hapa tuko safarini.
Amen.
Na yupo anayejitahidi kuzuia hiyo safari isiwe na hatima njema. Tunapaswa kupambana naye asubuhi, kupambana naye mchana, kupambana naye usiku.
Amen. Amen.
Kila wakati ni kupambana naye. Na ndio maana leo Bwana anataka kufunze leo.
Amen. Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Jinsi ya kuchochea moto wa wapi? Wa ndani. Ili huo moto uwake kila wakati.
Amen.
Wangapi wanatamani kutoka mahali hapo wakiwa miali ya moto?
Amen.
Kabisa umejipanga kutoka mahali hapo ukiwa miali ya moto.
Amen.
Namna ya kwanza kuchochea moto wa ndani, uaminifu wa kumfanyia Mungu ibada kwa umoja. Uaminifu wa kumfanyia Mungu ibada kwa nini? Kwa umoja. Waliomfanyia Bwana ibada kwa uaminifu na kwa umoja waliuchochea moto wa Mungu ndani yao, na moto wa Mungu haukuzimika ndani yao. Kinachowafanya Wakristo wengi wawe baridi ni kusali leo alafu kasema nitakuja kurudi tena mwezi unaofuata. Unakuja kurudi kusali, kile ulichokiwasha leo kimeshazimika kabisa. Kuni zimeshazimika, zimeshakuwa majivu, zimeshakuwa za baridi, haziwezi kuteketeza hata mende. Hicho ndio kinawatesa watakatifu
Wengi.
Na ndio maana adui amekuwa anawainulia madhara kila wakati. Lakini adui anaogopa moto. Ndio maana inabidi akija leo akute moto wa Mungu ndani yako.
Amen. Amen.
Akija kesho pia akute moto wa Mungu ndani yako.
Yeah.
Akirudi tena baada akute moto wa Mungu ndani yako.
Amen.
Kwa hiki ndicho anachokiogopa shetani.
Amen.
Kwa cha kwanza ambacho kitakufanya uchochee moto wa Mungu ndani yako na uwe endelevu. Yaani ukitazama wewe ni moto kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye nini? Kwenye uhai.
Haya.
Ni moto ndani, ni moto nje.
Amen.
Kila eneo limezingirwa kwa nini? Kwa moto. Hii neema alipata mtu mmoja anaitwa Ayubu. Hebu sema tena amina. Ilifikia wakati kwa sababu ya kumcha kwake Mungu, anasema huyu mtu alikuwa mwelekevu, mcha Mungu, aliepukana na kila nini?
Uovu.
Uovu. Hebu sema tena amina.
Amen.
Mcha Mungu mwelekevu na ni mtu aliyeepukana na kila uovu. Anasema kwa hiyo Bwana alikuwa amemzingira kwa nini?
Kwa ukingo.
Kwa ukingo.
Amen.
Ilibaki tu kidogo kuandika Bwana alikuwa amemzingira kwa moto, lakini ndio moto wenyewe.
Amen.
Hebu sema tena amina.
Amen.
Lugha, Biblia ina lugha nyingi, imeandikwa kwa lugha nyingi, mara Kigiriki, mara Kiebrania, mara yaani imeandikwa kwa lugha nyingi nyingi. Hebu sema tena amina.
Amen.
Sasa alikuwa amemzingira kwa ukingo. Mwingine anasema alikuwa amemzingira kwa utukufu. Mimi nasema alikuwa amemzingira kwa moto wake.
Amen.
Hujanielewa.
Amen.
Lakini ukiangalia huo moto uliokuwa umemzingira nani?
Ayubu.
Ayubu. Au kujileta hivi hivi.
Amen.
Bado naiona bidii ya Ayubu ya kumfanyia Bwana nini? Ibada.
Amen.
Kila wakati anaenda mbele za Mungu. Kila wakati ndio ana kazi anafanya, lakini akosi muda wa kwenda mbele za Mungu. Na alikuwa ni tajiri kuliko watu wote wa mashariki. Biblia inaeleza hivyo. Lakini ndio mtu ambaye amezingirwa kwa moto, kila anachokifanya lazima kistawi. Hakiwezi kaishia njiani. Kwa sababu kinachokuja kufanya uishie njiani kinakutana na moto.
Amen.
Kinachokuja kusofisha kinakutana nini? Na moto.
Na moto.
Kwa hiyo utakuwa kila wakati unachogusa kinaendelea.
Amen.
Mipango unayogusa inafanikiwa.
Amen.
Malengo ulionayo yanatimia. Kwa sababu umezingirwa kwa nini?
Amen. Kwa moto.
Moto.
Amen.
Inasema Ayubu alikuwa amezingirwa pande zote.
Amen.
Pande zote, ni kushoto moto, ni kulia moto, ni mbele yake moto, ni nyuma moto, kwenye uzao moto, kwenye kazi moto, kila mahali ni moto.
Zote. Amen.
Miradi yake moto. Shetani alimtamani siku nyingi Ayubu kumharibu, lakini akashindwa.
Amen.
Alizunguka mpaka akajipeleka mbele za Mungu. Sasa hiki kiumbe nimejitafuta mwenyewe kimefanyaje? Kimeshindikana. Wengi nimewapata, lakini kwa huyu hebu nipe kanafasi kidogo tu. Jaribu kunipa kanafasi kidogo, kwa sababu naona katika maarifa ya kufanya wewe umfunike kweli kweli, ameyaweza maarifa anayo Ayubu. Na nimemkosoa.
Amen.
Kwa hiyo shetani ikabidi aanze kwa Mungu kumchochea Mungu. Unajua kuna watu shetani akitaka akuzuru anaenda mbele za Mungu kuomba ruhusa. Na kuna watu ambao shetani akitaka akuzuru anaingia mzima mzima. Tena aji mwenyewe. Aji mwenyewe. Kwa anatuma level ya sita kabisa ya ufalme wake. Ya nyuma kabisa. Anasema jini Maimuna, malizana na nani?